Mwanaharakati Ken Wafula aliyenyimwa fursa ya kuhutubia umati uliokuwa mjini Kitale alikutana na kichapo cha mbwa msikitini baada ya vijana wanaoaminika walitumwa na kaimu mwenyekiti wa Ford Kenya tawi la Trans Nzoia Ferdinand Wanyonyi. Ken Wafula alilazimika kutorokea nyuma ya ukumbi wa mkutano huo kabla ya vijana hao kumfuata na kumshambulia kwa rungu na panga. Hata hivyo hayakuishia hapo, kwani yaaminika mbunge huyo wa Saboti aliwatuma vijana hao kumfuata hadi hospitalini. Kwa sasa Ken Wafula amelazwa katika hospitali ya Cherangani Nursing Home mjini Kitale huku akiuguza majeraha. Huku hayo yakijiri, mwenyekiti wa Ford Kenya Moses Wetangula ameikashifu serikali kwa kile anachodai kuwa ni serikali iliyozongwa na ufisadi.
Wanasema ati tunapiga kelele. Juzi nimewaambia wakitaka kujua uchungu ya kelele waende waulize ule mama anaitwa Waiguru.
Vilevile viongozi hao waliwasihi Waluhya kujiandikisha kama wapiga kura wakati shughuli hiyo itakapong'oa nanga. Hata hivyo, gavana wa Bungoma Ken Lusaka ametetea uamuzi wake wa kumtembelea naibu wa rais William Ruto nyumbani kwake huko Sugoi hivi karibuni.
Mimi ni pastor wa chama ya New Ford Kenya. Yes. Wetangula ni pastor wa chama ya Ford Kenya. Tunataka tukutane mbinguni. Wewe ukiona mimi nahubiri vizuri, ingia kwa kanisa yangu ya New Ford Kenya. Ukiona yeye anahubiri vizuri, ingia kwa kanisa yake, tukutane wapi? Mbinguni.
Nikiripotia Nipashe Wikendi, mimi ni Mudasia Muhambe.